Anhara. Kwa hivyo al-istighfar, al-istighfar. Jambo la tatu lenye kutuokoa sisi na matatizo kama haya tulionayo ni mau Zamzam, haya ambayo tumeagusia kitambo kidogo. Mau Zamzam ambapo hivi sasa mahujaji wako sasa hivi watafunga safari kuja katika miji yetu. Mtume Muhammad asema mau Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni kwa kile kitu ambacho utakitilia nia. Ukinywa maji ya Zamzam na nia yako ikawa wewe wataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie maisha yako, utafunguliwa maisha yako. Unywa maji ya Zamzam ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhie watoto wako, Mwenyezi Mungu atawahifadhi watoto wako. Wana maji ya Zamzam ili huyu jirani moyo wake ulainike, muishi vizuri. Utamuona jirani kama yule amebadilika, ankuwa hasa akutukuza, akuheshimu kwa sababu ya maji ya Zamzam. Kwa hivyo maji ya Zamzam yakiingia katika mji wa Mombasa, hakikisha umepata hata kama ni matama mawili matatu, na wakati wa kunywa uhakikishe umepiga bismillahi na uhakikishe umetia nia kwa yale ambayo unayo. Una maradhi, una sukari muda mrefu, una presha muda mrefu, una maradhi kadha wa kadha, maji ya Zamzam ndiyo dawa. Hivyo hivyo dua kutoka kwao, kwa sababu wao wamepewa pawa ya kuombea watu. Ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni sahihi. Mtume asema ya kwa alghazi fi sabilillah, yule mwenye kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, walhaju, na yule mwenye kufanya amali ya haji, walmu'tamir, na yule mwenye kufanya umra, wafdullah, hawa ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Daahum,
Aliwaita wao, faajabuhu, wakamjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasaaluhu, na walimuomba
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faatahum, Mwenyezi Mungu akawapa. Na katika hadithi nyingine ni kuwa Bwana Mtume Muhammad alisema, Allahumma, ewe Mola, wasamehe mahujaji na wale wenye kuombewa na mahujaji. Bimaana ukiombewa na mahujaji wewe, basi moja kwa moja dua ishapita. Kwa hivyo leo tumeelezea mambo matatu ambayo yataweza kutengeneza uchumi wetu, yataweza kuleta usalama katika miji yetu, yataweza kuondosha njaa, yataweza, ingawa baadhi yetu walikuwa watarajia, hususan vijana walikuwa watarajia kuwa ustadhi atakuzungumzia kuhusu mambo yenye kuondosha njaa. Labda niwaambie kuwa tumekuja na container 100 ziko Fort Jesus hapo. Ndio ni kweli container kama zile zitapunguza njaa, zitaondosha njaa, lakini zikimalizika zile container hali itakuwa ni ile ile. Au tuseme ya kuwa tumekuja na container 1000 ziko pote hapo za nini, za madawa. Ni kweli zitaondosha maradhi, lakini zikimalizika dawa maradhi yatarudi pale pale, na pengine yatazalikana na mengine yatazidi maradhi. Lakini hizi solution ambayo tumezieleza, ad-dua wal-istighfar wa ma'u Zamzam, hizi ni vitu ambavyo vinakuja kuondosha yani kulliyan, na ni kinga haswa ya kuondosha matatizo, kinyume na hizi ambazo kwamba asbab. Wala tukisema hivi haimaanishi ya kwamba tusifuate asbab. Ni lazima tutafute madawa tukiwa wagonjwa, ni lazima tutafute chakula, tufanye kazi ndio tupate. Lakini solution haswa ni hizi tatu ambazo tumezitaja, na wiki itakayokufuata inshallah tutakuja kuelezea solution zingine au mambo mengine ambayo tukiyatekeleza basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuondoshea hizi shida ambazo tuko nazo. Kwa haya machache, wassalamu tumefika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.